Murel na Mercy Wanjiru ndio washindi wa makala ya pili ya nusu marathon ya Imani Seven Forks yaliyofanyika Gitaru, kaunti ya Embu. Wakati huo huo, waogeleaji wa Bandari walitawala mashindano ya kaunti ya Mombasa yaliyofanyika katika kidimbwi cha Akademia ya Aga Khan.
Murela alishinda kilomita 10 upande wa wanaume kwa muda dakika 29 na sekunde 24.50. Keibono Bato alimaliza wa pili na Leonard Kipkoech aliambulia nafasi ya tatu. Kuhusu kinadada, Amasi alihitaji muda dakika 33 na sekunde 49 kung'aa. Monica Wanjiku alikuwa wa pili huku Mary Munanu akiridhika na nafasi ya tatu.
Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri.
Wakati huo huo, hospitali ya Hopkins iliyoko kaunti ya Bungoma iliandaa mashindano ya mbio za kilomita 7 kama njia mojawapo ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi kuimarisha afya. Bildad Kosgei alishinda na kufuatiwa na Paul Tanui. Mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alishiriki.
Kufanya exercise ili magonjwa ile lifestyle tunaita lifestyle diseases iweze kudhibitiwa mapema. That's why tuko hapa siku ya leo kuweza kufanya marathon hii.
Anybody anaweza kuwa part of hii challenge and si lazima ikue tu ngoje Hopkins Run. Unaweza fanya mazoezi zako hapo home na itakusaidia sana hapo mbeleni.
Na umeweza kuwa mchezo wa kufaulu kabisa, na huu mchezo utakuwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 11.
It should be an eye-opener to the residents of Bungoma County that we can take jogging in the morning or in the evening as a culture because it is the best habit.
Na hatimaye waogeleaji wa Bandari walitawala mashindano ya kaunti ya Mombasa yaliyofanyika katika kidimbwi cha akademia ya Aga Khan. Frumkin Samantha alishinda kitengo cha mita 100 kwa kinadada wa umri wa miaka 10, mtindo wa backstroke kwa muda wa dakika 1 na sekunde 34.82. Kwa upande wa wavulana miaka 11 mita 200 freestyle, Abdul Kadir wa Mombasa Aquatics alishinda kwa muda dakika 2 na sekunde 28.90. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.